Yes, ebada, karibu sana mtazamaji wa Usiogope TV. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview. Tunapiga story na msanii kutoka katika kiwanda cha mziki wa Singeli. Hapa namzungumzia Yasa kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kuvizungumza, au sio bana? Kaa tayari kusikiliza madini kutoka kwa Yasa, lakini mimi naitwa Mkali Nesta. E bana Yasa, mambo vipi?
Ah, fresh fresh kaka.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Yes, issue utasemaje mzee?
Aishu fresh kabisa.
Ona kama umelala hivi.
Hamna. Sijalala kaka.
Okay, e bana, mimi nafahamu kwamba unafanya mziki wa Singeli na sasa hivi unafanya vizuri pia na ngoma nyingi ambazo tayari umeshatoa. Kwanza kabisa sio mbaya tukafahamu safari yako ya mziki ulipoanzia mpaka sasa ilipofika.
Ah, nilipoanzia mimi nimeanzia mbali sana tuseme, au kwa muda mrefu sana tuseme muziki. Na mpaka nilipofikia hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimpitia vitu vikubwa sana mpaka nafika hapa. Kuna watu wanakukatisha tamaa, kuna watu wengine. Nakumbuka kwanza naanza muziki, si ndio? Nilikuwa kuna makundi yanasupport sana kuhusu muziki wangu. Sehemu kuna muziki tunakwenda, wanajaza mafuta pikipiki ni tunakwenda kule. Wanaitwa machizi kichizi hao. Tunakwenda kule tunafanya show zile za bure kabisa, unajua zile za kujitolea zile, ili mradi ujulikane. Kwa washikaji wanasupport kwa nguvu kubwa sana. Washikaji wale wale wananigia mpaka hela sometime, yeah, yani furaha yao yani kuwa na mimi msanii wao. Nikasema yes. Sasa kuna kitu kikubwa kilichotokea ambacho siwezi kusahau. Mashabiki wangu nilifanyia kitu kibaya sana mpaka leo najutia moyoni mwangu. Machizikichizi walikuwa kempu, wanazindua kempu. Machizikichizi ndio limenoga hapo kaka, si mchezo. Kuna madada wengine mpaka wakubwa wazima wanachangia pesa nini kusudi wazindue kempu. Wakamwita msanii, alikuwa naye wa Morogoro huko, lakini alitoka mzangu alikopo yupo mjini Dar es Salaam, akanafanya ngoma kali sana hivi, akasikika akaonekana hadi video alikuwa anafanya. Wakamwita sawa, kumwita yule, wakamwita na pesa, sio bure, na pesa, nauli, kila kitu nini, afu yote mimi nayasikia. Kuna mwenzangu kapewa pesa, nauli kalipiwa, gesti kufika pale, sukula, kila kitu unajua. Sasa mimi msanii wa pale sikupewa hata shilingi 10 ya maji ile. Sasa kuna mtu kanishikia akili kasemaje, Baba Karimu, wewe hapo wewe unafanya hiyo sasa hivi, wewe ni msanii ni wa hapa hapa, lakini mwenzako anatoka huko naye alikopo huko huko, lakini kapewa hela kila kitu nini, nasikia mpaka nguo za kuvaa za kubadilisha kapewa hela, lakini wewe Yasa mbona hujapewa? Mbona kipindi hicho anaitwa Baba Karimu sasa, so Yasa eh. Baba Karimu mbona wewe hujapewa? Nikasemaje mimi? Subiri kwanza. Kuna mtu mwingine kaja akanishikia tena akili, akasema usifanye show pale. Mbona wakiwa wale mimi ndo mashabiki zangu ndo kampani yangu. Unaona? Lakini akaniambia usifanye. Uko na huko nini, nikaenda mimi nikaenda hadi pale. Mzangu ndo akaanza, lakini mimi amenipa heshima kubwa. Yaani mtu aliyopewa hela kaanza. Mimi amenipa heshima kubwa kwa mtu wa pili wa kumalizia show. Kaanza pale kamaliza tayari nimpanda mie. Sasa nishashikiwa akili na watu. Umeona? Nimeenda pale tukashika maiki nikaongea maneno mawili alafu nikasema mimi sipigi show. Ukatokea ugomvi mkubwa kaka. Ugomvi mkubwa pale, yani mimi nikashuka pale. Watu walikuwa wameja kuniona mimi, kuna wana mama mtaani pale kuja kuniona mimi na wananipenda, si ndio? Wanapenda muziki naofanya. Wakabidi waondoke wote. Sasa pale kwa tafrani ugomvi au sehemu nyingine kwa kuna muziki. Unaona? Sasa washikaji baada ya kujua kule washikaji wakaja na pikipiki hadi pale. Kasema achana, wakanigea hela nikaimbe kwao. Nikaacha pale bwana, nikaondoka. Basi kuondoka ndo nikaharibu shughuli nzima siku ile. Sasa baadaye nivitulia, nikajisikia vibaya sana. Kipindi kile nilikuwa sijajua, ila kwa sasa hivi nimewakosea sana, nikajua nimewakosea sana mpaka leo nakiri nimewakosea. Kina Chidi Mbuta, umeona, kina Madu Mkelewe, umeona, na wengine wengi, kina BK, ushaona, kuna wengine wengi tukibao washikaji. Yaani nakiri kwenye interview hii, washikaji nimewakosea sana, naomba wanisamee sana machikichizi, naomba mnisamee sana wanangu, nimekosea sana hivyo.
Okay, nani ambaye alifahamu kwamba una kipaji cha kuimba? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye aligundua talent yako?
Mimi bwana, nilikuwa nacheza kwanza kabla ya kuimba.
Una dance.
Nilikuwa na dance sana na wanangu nini, tunachukua katika mashow, tunafanya kazi nini. Sasa alikuwa anakuja Sholo Mwamba, anakuja Manifongo, mara anakuja mara MC zo kipindi hicho anaimba Bakola, sio muziki wa sasa hivi laza, anaimba Bakola. Ah, wanakuja huyu blaza mwingine nani huyu nani mwingine mkubwa nani huyu wa Singeli nani huyu?
Saga Sumu.
Msaga sumu eh. Wewe kumbe unanitega shemeji hatari hiyo. Nakwambia wanakuja wanafanya show. Kwa sasa mimi nikiangalia mziki, nikirudi nyumbani nachukua biti. Nabani biti katika CD hiyo, sio hamna flash hiyo CD. Bana kwenye CD nasikiliza. Naimba imba naimba imba naimba imba naimba imba. Nika sasa kujificha kuimba ndani kana nimeacha naimba hadharani watu wanione. Naimba mtaani nini? Kuna mshikaji mmoja aitwa nani huyu hapa Side Mwarabu. Akasemaje, mwanangu mbona unajua wewe usiogope. Hem twende ukaimbe kwenye mziki shughuli ya watu hiyo. Nimeenda nimeshika mic kuimba, sio ndio watu wakaja na taarifa bwana, kumbe yule anajua anajua anajua. Mpaka hivi leo.
Okay, kuna tofauti gani sasa kipindi ambacho unaanza na sasa hivi, kuna tofauti gani ambayo unaiona yani kimziki?
Kuna utofauti mkubwa sana. Zamani ilikuwa tunaimba tuonekane na wanawake. Akituona tukiambiwa Baba Karimu unajisikia lani unavimba, lakini hivi sasa nimekuja kugundua kwamba mziki si kwamba wanawake, mziki ni kitu cha kujitafutia nini? Cha kujitafutia maisha. Kutafuta riziki yani anamaanisha. Mziki unakutafuta maisha, kuna mziki, kuna kipindi sasa ikafikia mimi kanakubalika na wenye maklabu. Wakasema bwana tukimleta mtu fulani hapa tunapata hela. Na kweli umeona wanakuja kwa mara ya kwanza mimi nachukua 300,000, ambao kwenye show za live naenda watu wananitunza, tunarudi nyumbani na imezidi sana shilingi 30,000. Umeona anakuja yule bwana na alimuita msanii aligoma kuja, akasema haraka haraka nani hapa kumchukua? Baba Karimu. Akaja hadi pale maeneo nauka, simu sina kaka, muda huo simu sina, unajua simu sina. Watu wamenitafuta mpaka nyumbani. Bwana Licha anakutafuta, ana show yake. Licha ananitafuta. Basi tukaenda kuonana hapa, akasemaje, mdogo wangu mimi hapa kuna msanii nilimuita kagoma kuja. Alikuwepo, nakumbuka alikuwepo nani huyu? Alikuwepo Meja. Ile Meja siku ile alikuwa na show wapi unajua? Alikuwa na show Tanga, sijui Tanga, kitu kama Tanga hivi. Meja karushiwa mpaka hela kabisa. Ila hajaja. Wanafanyaje sasa kwa sababu mtaani kwetu nani anakubalika? Baba Karimu ndo anakubalika. Akaja hadi pale. Atamka, ndugu wangu mimi nakupa 300,000. Mimi nikastuka, moyoni nikastuka, 300,000. 300,000 kati napokea hela ndogo sana mimi napokea. Nikasema kaka, nikakubali haraka haraka. Nikasema poa kaka. Fresh, bado akatoka hapo tukaenda dukani, akasemaje mdogo wangu vaa upendeze. Yeye mwenyewe anajua mazingira ya muziki, vaa upendeze mdogo wangu. Tukachukua nguo pale nini, tukaanza PA. Kesho yake somba leo. Kesho yake tukapiga PA pale nini. Kweli watu mwitikio kama mkubwa, nikafanya show ikawa kubwa ikawa nzuri, ndo nikaaminika kutokea hapo, nikaaminika hata nikaanza kupata riziki.
Okay, wakati harakati zote hizo ambazo unazifanya kipindi hiko, kuna mtu yoyote ambaye alikuwa nyuma yako au ulikuwa unafanya wewe kama wewe?
Da, kaka nilikuwa nafanya mimi kama mimi kwa sababu tulikuwa kuna wasanii wengi tunashindana. Tunashindana kuhusu, tulikuwa tunashindana sio kila, tunashindana ni madada wa kwao wanikubali mimi. Unaona? Na wao nao wanafanya madada wa kwetu hawakubali wao. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana. Yaani ulikuwa watu tukikutana kwenye kigodoro hivi kinachafuka, yani makundi kundi kundi, unajua kundi hili, kundi lile, kundi hili huko, kila mtu ana msanii wake. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana kivi, tulikuwa tuna energy kubwa sana ya kuimba. Si mchezo yani, mtu anafanya mazoezi kweli kweli kama unalipwa kumbe ulipwi. Ili tu madada wako wakuone ni mkali. Ilikuwa hivi yani.
Okay, sababu ya kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam ilikuwa ni nini? Mziki au kulikuwa na issue nyingine?
Kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam ilikuwa mimi nafanya mziki, kuna watu wakubwa, ni wakubwa wazima waliniona. Kuna kipindi nilikuwa mpaka nina rekodi ngoma, tukawa tuna shoot video, sawa, tuna shoot nini na kuna malibrary, hamna mtandao, kuna malibrary tu watu wananiona. Kuna blaza mmoja yani ni mkubwa, yani mkubwa ambao ana mtoto kama mimi, ehe, na akanizidi mwingine mimi, akaniita akanikaisha chini, akasemaje, mdogo wangu unajua unajua kuimba, ila sema kwa hapa hautoki, jaribu kuangalia na sehemu zingine kwanza, ili mziki wako uje ukuingizie kipato, sio unaimba hivi tu. Usilizike watu wanapokusifia, upati hela, usilizike. Kipindi huo mziki wa watu mjini huko wanaingiza hela na tunaona, na mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam, watoto kule wanaingiza hela. Nasema poa kaka. Nikafikiria sana, nikafikiria, nikafikiria, nikasema acha mimi niende. Ndio nikapata wazo la fanya hiyo la kuja Dar es Salaam.
Unapokaa mikoani, wasanii wengi wa mikoani wanatoka mikoani wanakuja kufanya muziki Dar. Huwa mnaambiana nini yani? Dar es Salaam kuna nini yani? Mpaka watu wanajezana hivi, wasanii wafanya muziki, lakini kuna wengine wanafanya huko wanafanya vizuri.
Yaani kule support hakuna kaka. Kitu kikubwa hicho, utaimba sana, watakusifia, lakini support hamna. Kwa hiyo utakuwa unaimba tu unajulikana hapo, ambacho kipato chochote cha kuingizia na kwa ngumu. Ushaona?
Kwa hiyo ndo maana watu wakaamua kunipa ushauri. Kule ni ushindani tu, hakuna kusema masuala ya pesa suni amna, ni ushindani tu, mimi ndo najua, yule ndo najua. Amsikiki kokote, yani msikika pale pale, lakini mimi ndo najua, yani unamvimbia mwenzako alafu hamna kitu chochote, unajua hakuna chochote. Sasa ndo tumejitoa kutokana tupate nini bwana, tupate riziki.
Ulipofika Dar sasa maisha yalikuwaje?
Dada hivi bwana blaza ilivyofika da. Hali ilikuwa da. Kwanza nilipofika huku sina marafiki. Sehemu ya kwenda club labda kuenjoy na watu sina. Kwa kuna mtihani mkubwa sana, yani nikafikiria nikasema da. Kwa kweli nilikuwa na wazo la kurudi kwa sababu huku nilikuwa sina, nikipita mtu ananiambia plani vipi? Unajua hakuna, lakini kule nikipita tu oya vipi tuzetu hivi, sina nini? Oya tuzetu, oya mpe chakula huyo yale. Unajua zile, hasa huku hakuna. Nikafikiria sana, nilitamani kurudi. Ila dada yangu, namshukuru dada yangu akasemaje, usirudi, komaa. Hii ndio jiji, ukiimba, ukisikika vizuri utapata kwamba utapata kitu ambacho unachokitaka, kwamba watu watakuja kutokana ukiona unafanya kazi, jitihada nzuri, watu watakuja. Lakini usiseme ukae tu, hakuna mtu atakayekufuata mdogo wangu. Umeona? Kweli mimi nikakaa, nikawa na mwanangu mmoja aitwa Asneni. Nikakutana naye huyo, nikakutana naye mwanangu Asneni, tukaenda hadi kwao pale tunapiga piga tizi nini na nini na nini. Tukaja tukaanza kupata show Chanika hapo. Kupata show tunaweza tunafanya, tunarudi zetu tunapata riziki yetu. Hivyo hivyo nafanya, ndio hivyo nikaanza kuzoea. Umeona?
Kwa hiyo mle hamkuwahi kurekodi ila mnafanya show tu za live.
Tuliwahi kwenda kurekodi, kuna sehemu alinipeleka. Kabla hapo tulikuwa tunafanya show, hatuja kurekodi. Baada ya kufanya fanya akaniambia mwanangu twenzetu Taliani kuna mshikaji mmoja producer, tukaonana naye. Kwa tukaonana naye tukaenda hadi kule. Vipi nimtaje jina au tutakuwa nampa brand? Kwa Mashati, producer Mashati, tukafika hadi kule Taliani nini? Kweli tukafanya kazi na zipo kazi nazo mpaka leo nazo, ila nilikuwa sikuzitoa. Nazo fresh tunafanya ili tusikike zaidi ya pale. Zaidi na tunapopiga show kwamba nyimbo mtu una sasa inakuwa sio vizuri, lazima upige show ukiwa una ngoma yako ambayo fresh. Basi tunakwenda tunarekodi na mwanangu huyo, tunarudi hivyo, likitokea show Chanika tunakwenda tunapiga hivyo yani.
Sasa kwa nini ngoma mmerekodi alafu hamjaziachia?
Huwezi kuachia ngoma blaza kipindi hauna account, na huwezi mziki wako huwezi ukautupa tu mtandaoni, usihangaikie. Hapo ndo wasanii wengi tunapofeli. Wasanii wengi tunajifanyia wabisha, tunajua kwamba mtu anarekodi ngoma ana pa kupeleka, anaye mwenyewe ndani kwake. Shona, anajisikiliza mwenyewe, mwisho wa siku ngoma inakufa mikononi kwake, hamna inapofika. Umeona? Kwa ndio maana wasanii wengi unapokuwa unafanya bwana wanafeli hapo.
Producer Mashati vipi? Akuulizeni chochote kuhusu ngoma ambazo umefanya?
Asha kuniuliza.
Au mshamalizana yani?
Tushamalizana. Alafu yeye mwenyewe anaenda kusema mtu jue producer akishachukua hela yake blaza akachukua. Wewe mwenyewe utajua na ngoma yako uitupe, ufanyaje? Unajua, utajua mwenyewe.
Sio. Okay bana, tuko na Yasa MC au sio bana? Tunapiga na story hapa kupitia Usiogope TV. Kuna vitu vingi sana tunakwenda kuvizungumza. Sasa hivi tayari una ngoma nyingi umeachia. Ushaona bana, watu wataka kufahamu sasa mipango yako, nini ambacho kinafuata baada ya hizi ngoma?
Baada ya hizi ngoma, yani mashabiki zangu wakae vizuri tu kwamba kuna ngoma nyingi zinakuja zaidi ya hizi, na ninafanya kama sasa hivi mnavyojua nafanya na Bongo Flava, sio singeli peke yake. Kwa sababu mwanamuziki mimi naangalia zangu na washikaji wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava wanafanya singeli kutokana na nini? Wanakuja na muziki yetu, wanawateka hadi mashabiki zetu, wanawachukua. Kwa hiyo tukikaa tukilemaa hapo, wanatuchukua gap kubwa sana, tutaendelea kubaki chini. Umeona? Kwa hiyo inabidi tupambane. Kaangalia nifanye singeli tu, nikasema hapana, nikabidi nitulie, nitengeze goma la Bongo Flava, nimelifanya fresh, liko studio na lingine tunafanya, hata na mingine tunaendelea kufanya.
Okay, kwa sasa upo chini ya lebo. Ushaona bana, tunataka tufahamu story pia fupi, ilikuwaje mpaka ukasainiwa na hiyo lebo ambayo upo sasa hivi?
Kikubwa bwana, mpaka nasainiwa ili eneo. Sawa, nashukuru Mungu walikopo huyu Wasneni, mwanangu Wasneni, siku nipo zangu nyumbani. Akaniambia twenzetu studio mwanangu, kuna studio hapo juu. Wapi? Hapo juu twenzetu. Nikamwambia poa, tunaenda. Kweli tukafika hadi pale, tukaona washikaji wale. Mwanangu akafanya mazoezi, wakawauliza huyu naye msanii? Wakasema huyu naye msanii.
Mbona kakaa tu atuimbie hata kidogo. Basi poa, akaanza ku play beat na imba imba tu, mara umeme ukakatika. Katika pale tukabidi tuongeongee, jina lako natumia nani mtandaoni? Nikamwambia natumia Baba Karimu. Na hisi sasa wenyewe walinitafuta. Baada ya kuniona kwa akasema, huyu kijana huyu ana bidii. Ila tu usimamizi hajapata. Akipata usimamizi huyu hapa na pale anaweza akasogea. Kweli wale watu wakanipigia simu, nikaongea nao, nikaenda hadi pale ndo akaanza kuniambia sisi nataka tuwe naye kwenye industry ya muziki. Tukaongea nao pale nini, basi tukakubaliana mpaka siku ilipofika kwenda kusaini.
Okay, utofauti sasa kati ya sehemu ambazo umefanya kazi za mziki na sehemu ambayo upo sasa hivi ni ipi tofauti yake? Hapo namaanisha upo katika lebo ya Usiogope Sound, au sio? Tofauti nataka kujua.
Da, utofauti kaka ni mkubwa sana. Ambapo sehemu nilikuwa napita kurekodi akushauri mtu wewe imba, kosea, patia, maliza, anakwambia njoo uchukue nyimbo yako siku fulani. Lakini hapa nilipofika kwanza wanakukuza kiakili kwanza, wewe ni nani yani, wanakujaza madini mengi sana, ukawa unatulia, unajua kweli mimi ni msanii na natakiwa nifanye hiki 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 na hiki, afu hichi niachane nacho, hichi niachane nacho. Ushauri kwenye kuimba hapo mpatie, hapo mkosea, tufanye hivi. Yaani mnakuwa ni familia tena, sio kwamba imba tunaenda, ni familia. Ina maana wanakuelekeza kila kitu. Nashukuru mimi nimeelekezwa vitu vingi sana kwenye muziki, nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua muziki kuimba imba tu, unaenda pale unaikwa biti unaimba imba. Kumbe sio hivyo. Muziki una njia zake na una taratibu zake za kufanya. Yaani hapa ndo nimekuja kujua sasa. Usiogope Sound wamenielekeza vizuri. Nashukuru sana muziki mpaka kuna vitu navijua hivi sasa kupitia Usiogope Sound. Bila hivyo nilikuwa nimepotea yani.
Okay, sio vibaya pia raia ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Usiogope TV wakapata ladha kidogo. Umesema kwamba unaimba singeli lakini pia unafanya muziki wa Bongo Flava. Yes, tukapata vitu vyote viwili hivyo itakuwa vizuri zaidi.
Halafu baby nikupe kasiri, wajua kwako mimi nimepori, nishike bega shafunga na pini, na weekend tutimize promise, talia lia ukinichiti bana, wewe pekee ndo unanichanganya, shika funguo mlango shabana, na ukivunja tamwambia mama. I promise mi kuwa na wewe, I promise forever kuwa na wewe. For you, I go die for you. For you, I go die for you. For you, I go die for you. For you, I go die for you.
Yes, bado umetoka kumsikiliza Yasa MC, ngoma yake hapo inaitwa I Go Down, au sio?
I go die for you.
I Go Down for You. Yes, umetoka kusikiliza. Ni mwanamuziki kutoka katika lebo ya Usiogope Sound. Nafikiri kuna vitu vingi sana tumevizungumza, lakini bado tunaendelea kufanya interview ili tuweze kufahamu vitu vingi zaidi. Bana, kazi hiyo hapo. Yes, watu wamesikia au watu wameitazama, wameona pia jinsi ambavyo ulipo perform. Yes, tuambie sasa kuna kitu gani chengine kikubwa ambacho kinakuja zaidi ya hiki?
Yaani kitu kikubwa kinachokuja, kuna Bongo Flava kali sana, yani kali sana, ni mitindo ya kubang hiyo. Unajua mimi nafanya mziki ambao wa aina nyingi. So simame tu, kuna singeli, kuna singeli laza, kuna singeli ya kuchangamka, na kuna Bongo Flava ya laza kama niliimba, na kuna Bongo Flava tena ya kuchangamka. Kwa hizo zote mimi nafanya kaka.
Okay, inawezekana watu wakawa wanatazama sasa hivi na wanataka kufahamu producer ambaye ana produce kazi zako, director ambaye ana direct video zako. Sio mbaya ukatuambia na uwezo wake na ushirikiano wenu katika kazi inakuwaje. Yes, sio mbaya.
Sawa, mi producer anayefanya hizi ngoma anaitwa Dominic. Dominic ndo huyo ndo, yani kama anamaliza kila kitu pale. Kama namba 6 pale kati pale. Yaani ndo anatengeneza beat, sawa, anafanya vocal, anashika kamera yeye. Ehe, anaandaa kila kitu. Ni yeye, anaandaa mziki, anashoot. Ndo kila kitu. Afu familia tunaishi familia ni niseme familia kubwa sana. Ni watu ambao kama kaka na mdogo wake. Sawa?
Kifamilia zaidi tunashauriana, fanya hichi, hichi usifanye, ananielekeza. Mwendo wako unaofanya hivi, uacha, fanya hivi. Asa fanya ushakuwa msanii, kuwa hivi na hivi. Ananielekeza kama mtoto, yani kama baba. Japokuwa hajafikia umri wa baba, ananiongoza. Nashukuru sana, ameniambia vitu vingi sana, kanishauri vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, na kweli hivyo vitu nimeachana navyo, na kweli vilikuwa vina faida, vina maana. Kwa hivyo sasa najionea mimi mwenyewe kwamba da, kumbe alivyoniambia hivi vina maana yake ndo hii. Na nashukuru sana, tunaishi hivyo kifamilia.
Okay, sasa hivi kazi zinaenda kama ulivyosema, unaona kuna mabadiliko makubwa katika career yako ya muziki. Watu ambao upo nao karibu sasa wao wanazungumziaje? Maana kuna watu ambao wanapenda unachokifanya na kuna wengine hawapendi unachokifanya. Lazima aina hiyo ya watu watakuwepo. Labda wewe unazungumziaje pia?
Kaka, hao wapo wengi. Kuna mtu mwingine yani anaukatisha tamaa na kujua kwamba huyu atafika pale atafika. Umeona? Kwa anaanzia hapa hapa. Anaukatisha tamaa. Kwa ukikata tamaa kaka, basi ndo hatua yako ya kale yako ya muziki ndo ushaipoteza. Na kuna wengi wanafiki, ndo kuna ngoma kaka nimetoa amenikumbusha. Kuna ngoma yani mtu kabisa unamuona huyu rafiki nini unaongea naye sometime, kumbe akitoka huko anakusnitch, ni mnafiki tunasemea hapo. Wapo watu kama hao, na kuna wapo watu ambao wanakushauri vizuri, wanakuambia, wanakuelezea bwana wewe ushakuwa hivi, utakuwa hivi na hivi, ushauri wanakupa fanya hivi fanya hivi. Wapo wengi, lakini wanafiki kaka ndo wamejaa. Yaani mnafiki hataki ufike kule, anataka uishie hapa. Hapo ndo wapo wengi sana. Na msanii yote usikatishwe tamaa na mtu. Asikatishe tamaa mtu yoyote katika kari yako ya muziki. Komaa na muziki wako namna hiyo.
Bwana, unaambiwa kwamba ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Yaani maadui watakuwa wengi sana. Bwana, upande wa familia sasa vipi, na support kazi?
Nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana. Mimi familia yangu yote inanisupport muziki wangu ninaofanya. Kama na dada yangu huyo mpaka anatoa hela kabisa, mimi dada naenda studio lakini hela sina kwa sababu kazi nilikuwa sina. Dada yangu anatoa hela ananipa mimi, naenda studio ya kwenda na ya kurudia na ya kula. Umeona hicho kitu hicho? Na kutoka hapo ananipa nguvu ya maneno kwa masikate tamaa, umeona? Na nisimhofie yoyote kwenye kali ya muziki kwamba sema yule sasa anajua kushinda mimi subi, hakuna kitu kama hicho. Kila msanii anatakiwa apambane. Unachokifanya ni kikubwa zaidi hata yule pono unamsikia wewe mkali zaidi umemshinda, ila sema wewe unajidogosha kwa kuwa mimi sijulikani kwenye TV yote, sionekani, siatoa video, sionekani kokote, unakupa unamuogopa, lakini tunafanya vitu vizuri sana zaidi hata wao.
Okay, vipi mama watoto nyumbani anapenda unachokifanya?
Mama watoto bwana anapenda sana. Anapenda, nilimwambia kaka chini kanisikiliza, basi pale tukakubaliana. Yaani adauti chochote kitu kibaya kwamba hata kwamba bwana mimi leo nenda kufanya show usiku. Anakufungulia kabisa moyo wake wote, anasema nenda kufanya vizuri, ila wewe mwenyewe mkubwa utajua cha kufanya sasa. Mimi sikushikii fimbo wala nini. Kwamba wewe nenda hata urudi asubuhi hivyo tayari. Tunashirikiana sana.
Okay, tuzungumzie sasa ushirikiano wa wasanii wa mziki wenu ambao mnafanya. Vipi, kuna ushirikiano wa kutosha au ndo vile vile tu snitch mwingi? Yaani nazungumzia Singeli.
Usanii bwana, wasanii bwana, wasanii wengi ushirikiano kaka ni hakuna. Kila msanii anajikuta mkubwa zaidi ya mwenzie. Wanapenda kuvimbiana sana. Unakuta mtu mnaenda katika show mnakutana hivi, mtu anakupita kwa sababu ndo ulikaa kama kochi la kwanza, sofa la kwanza hapa, anakupita, akusalimii wala nini, anaenda huko anatulia zake, baada akusalimie. Lakini sisi tuna mtindo wa kusalimia sana, ila sio watu wana washamba kwa sababu tunatoka Morogoro, sisi sijui yani sijui hicho kitu. Hayo mambo siyajui kabisa yani wasanii wengi wana kila mtu anajikuta yeye ndo yeye. Yani juu zaidi yako wewe. Hivyo yani.
Okay, msanii gani ambaye unamkubali sana katika muziki wa Singeli?
Kwa wasanii wa Singeli bwana, mimi nawakubali wote. Wote wanafanya vizuri.
Kuna mmoja labda unawish siku moja ufanye naye kazi?
Kaka, ukisema mtu nifanye naye kazi hata mimi najua ujue. Hakuna mtu ambaye alinizidi tu kwenye kazi kanizidi kabisa, mimi sijamuona.
Msanii gani ambaye mkubali wa Singeli?
Ambaye simkubali? Bah. Hakuna mtu simkubali.
Wote unakubali na wote wakubali.
Wote nawakubali na wote siwakubali kwamba yani nawakubali wote kwamba wanafanya vizuri, sio kwamba ndo wamenipita mimi. Hapana.
Wapo ambao unawakubali?
Kuwakubali? Yaani mimi wote wanafanya vizuri, sio kwamba sio hapo nakuwa. Yaani wasanii wote wanafanya vizuri. Hakuna msanii anafanya vibaya.
Singeli. Mbona wapo?
Kwangu mimi kaka sijawaona.
Huwezi kuwaona lakini wapo.
Siwezi kuwaona. Ujue muziki upoje kaka? Muziki upo hivi. Kila msanii anapoimba pale ndo kafikia. Ndo yani ndo mwisho wake tuseme, ndo ujuzi wake ulipoishia pale. Na sio kwamba anafanya vibaya. Kwake yeye ni vizuri. Hata kwangu mimi ninapomsikiza kwa jinsi alivyo anavyoimba, ndo mwisho wake pale, aimbe afikie wapi? Ndo mwisho wake yani pale alivyoimba ndo ujuzi wake ndo ulipoishia pale tuseme.
Ushawahi kuanza kufanya collab na Mama Amina?
Da. Sijawaza.
Kwa nini?
Sijawaza mziki anafanya Mama Amina bwana. Hii Mama Amina anaweza kaimba peke yake? Yaani nyimbo akaimba peke yake pasipo mtu yani afanye peke yake.
Kuna msanii asiweza kuimba peke yake.
Kwani Mama Amina kashafanya peke yake?
Hajawahi kufanya, lakini anaweza kufanya peke yake.
Kwa nini ujiulize hajafanya peke yake? Kwa nini ujiulize kwa nini afanye peke yake?
Kujiuliza siwezi, sababu kuna watu wanamwandalia vile vitu, wao ndio wanajua kwa nini afanye peke yake. Lakini hakuna msanii ambaye hawezi kufanya peke yake.
Sawa, lakini bado siafikiria, labda baadaye hapo nitafikiria nitafanya collab kama ikitokea ngoma inahitajika Mama Amina basi atakaa.
Mtu ambaye umefikiria zaidi nani katika wasanii wa Tanzania, hata kama sio Singeli?
Msanii nimfikiria. Mr. Blue mimi namkubali sana brother yule. Baisa.
Umefikiria zaidi.
Namkubali sana yule.
Okay, kwa ulipofikia unahitaji pia wasanii wadogo pia kuwasaidia, kwa maana kuwanyanyua, labda wape collab uende nao juu ama kuwasaidia kwa vyovyote vile. Ushawahi kufikiria pia hilo?
Hilo kaka bado sijafikiria. Kwa sababu gani? Msanii mdogo utapomchukua ufanye naye kazi, atakufanyia ni daraja. Kipindi mimi mwenyewe kuna hatua fulani bado sijafika ujue. Ehe, kwa mimi nahitajika mpaka nifike kule, alafu labda ndo nifanye kazi. Kwa sababu ukifanya na mtu ambaye msanii mdogo sasa hivi ndo mimi namtangaza, so yeye ananitangaza mimi.
Sasa uone kama ni nzuri hiyo. Umemsaidia mtu ambaye yuko chini umemtangaza.
Mwenyewe bado kwanza. Mwenyewe bado.
Wasanii mnakunja sana.
Tukunji. Mwenyewe bado sijafikia hatua hiyo bado.
Sababu unapomchukua msanii mdogo ukamtangaza, inakuwa yeye anakukumbuka wewe, da brother fulani ndo kanileta hapa nilipofikia hapa.
Ni kweli, lakini kuna hatua mpaka nifike.
Hutaki akupite.
Hamna, kuna hatua fulani mpaka nifike. Kuna hatua fulani na nataka bado sijafika.
Fika.
Sijafika bado.
Okay. Okay, bana, ongea na washabiki ambao wanakutazama sasa hivi. Kitu gani ambacho unawaambia sasa?
Mashabiki mimi nawaambia kaeni mkawakula tu, ngoma ziko kibao. Kikubwa ushirikiano wenu tu, nikiachia kazi zipokeeni jamani, supportini mashabiki. Bila nyinyi mimi sio mtu. Bila nyinyi mimi usanii wangu hauendi kokote. Sawa, nyinyi ndo mnanipa support, mimi mnanipa nguvu. Kwa hiyo kikubwa tu nikitoa kazi jamani, supportini Yasa hapa ili mambo mengine yaende jamani.
Okay. Sio mbaya pia ukawaambia unatumia majina gani katika mitandao watu wakapata kwenda kuangalia kazi zako.
Sawa sawa. Mimi mtandao natumia jina la Yasa. Andika Yasa unanipata. Sawa.
TikTok, YouTube.
Kote kote nipo. Kote kote ukinisearch, yani platform zote ukinisearch Yasa unanipata.
Kazi ambayo sasa hivi iko hewani?
Kazi iko hewani, zipo ngoma kama 4 hivi zipo hewani. Umeona, ukiandika pale Yasa Mungu nipe utaiona. Umeona, ukiandika Yasa nina mtoto utaiona. Shona. Sasa hivi hizi mbili zipo audio, video bado hatujaachia. Umeona? Ukiandika Yasa I will die for you utanipata. Sawa. Ingine ukiandika ndio hiyo Yasa Mnafiki, ndo ngoma mpya kaka nime. Hiyo ngoma hiyo, hiyo ngoma bwana nimeambia. Yaani nimeimba vitu vya kweli sana yani. Kwa sababu nilikupo, yani sikuambia nilikuwa kijiweni. Kwamba tulikaa na tukaongea pale, baada kutoka mtu watu wakaanza kumsema bwana mnafiki sio na hivi na hivi. Mimi nikachukua madini yao yale. Nikachukua na mimi yananikuta mtaani nimeunganisha nikasema hichi kitu hichi naenda kufanya. Ndio hicho hapo Mnafiki. Mpya hiyo.
Yes, bana, tulikuwa tunapiga story na Yasa of course kutoka katika lebo ya Usiogope Sound. Nafikiri kuna vitu vingi sana tumevizungumza na vingi sana vya msingi, au sio? Mimi naitwa Mkali Nesta, hii ni Usiogope TV. Tukutane tena katika exclusive nyingine.
Usiogope House Media, tuna kazi na kazi zetu.